Yeah, bana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Mr. RJ na leo nitaenda kujibu swali ambalo watu wengi wanaweza kawa wanajiuliza kwamba je, kati ya kinanda na gitaa ni kipi chepesi kujifunza? Ni kipi chepesi kujifunza? Gitaa na ni vyombo ambavyo ndo vinatumika mara nyingi sana kwenye music. Na wakati wa kwenye kujifunza mtu anaweza akatamani ajifunze kimojawapo. Je, sasa nitaenda kujibu kati ya hivyo viwili kipi ni rahisi kujifunza? Kwanza kabisa mechanism zake zimetofautiana, yani namna ambavyo vinafanya kazi. Hiyo ndo tofauti yake ya kwanza. Gitaa ni kifaa ambacho unadonoa, yani ni kifaa cha kudonoa, au kwa lugha ya Kiingereza tunaweza tukasema plucking instrument. Ili kitoe mlio unafanyaje? Unakwaruza, alafu na umeona hapa ukiangalia hapa nashika nyuzi, naishikilia, naipiga, ndo inatoa mlio. Kwa kadri ninavyoishika katika fret tofauti tofauti inatoa mlio tofauti. Umeona? Sasa hapo ni noti, maana unajua muziki umeundwa na noti pamoja na kodi. Kwa hiyo iwe ni kodi iwe ni noti, vyote unakuwa unashika unakwaruza. Hiyo ndo mechanism ya gitaa. Lakini kwenye kinanda ni unabonyeza. Umeona? Kwa hiyo ndo tofauti yake kubwa ya kwanza kabisa. Tofauti yake ya kwanza ni kwamba kwenye kinanda utakuwa unabonyeza noti, lakini kwenye gitaa unakuwa unakwaruza string. Au ukiangalia huku na piki yangu hii, kwa hiyo nikizikwaruza hizi natakiwa pia nizishike, ila kwenye kinanda chenyewe unashika moja kwa moja. Kwa sasa hiyo ni tofauti ya kwanza. Lakini sasa nitaenda kuzungumzia sasa kwamba kwenye ujifunzaji ni kipi ni kifaa ambacho ni rahisi kujifunza. Kipi ni kifaa ambacho ni rahisi kujifunza? Kwanza kabisa, urahisi au ugumu wa kufahamu kifaa chochote cha mziki inategemea wewe umededicate muda wako kiasi gani kwenye kujifunza. Umetenga muda kiasi gani kwenye nini? Kwenye kujifunza. Kwa mtu akiwekeza nguvu nyingi kujifunza gitaa atajua, atahisi amejua kwa urahisi. Mtu akiweka nguvu kubwa kujifunza kinanda atajua kwa urahisi. Lakini sasa nitakuja kukupa kwa jibu ambalo watu ma professional wamejaribu kufanyaje, kuchanganua ujifunzaji wa gitaa pamoja na ujifunzaji wa keyboard au kinanda. Wanasema kwamba kinanda kujifunza katika beginning stage au zile stage za mwanzo mwanzo inakuwaga ni rahisi sana kinanda, kwa sababu unabonyeza. Kwa hata kama ni mtoto mdogo ukimwambia leo bwana shika, hii ni C, hii ni G, hii hapa ni D, hii ni E, ni swala tu la kukalili kidogo, lakini hatasumbuka sana. Kwa mtu kubonyeza hapa na kutoa mlio ni simple sana. Lakini kwa upande wa gitaa kushika nyuzi hivi, uzibane, uzipige, zitoe mlio. Nyuzi zipo nyingi kama unavyoweza kuona hapa. Sasa huku unapaswa ushike, uipige nyuzi husika ambayo umeishika huku. Kwa maana ukihama nyuzi maana yake hata huku uhame. Ila kwenye kinanda maana yake kama ni kodi ni unashika tu, yani hamna sehemu nyingine ambayo unatakiwa kufanya, yani hakuna kitu kingine, lakini huku nyuzi uipige. Kwa hiyo wanasema kwamba kinanda kwenye beginning stage ni kirahisi zaidi, tofauti na nini na gitaa. Gitaa ili mfano upige kodi ilie, maana yake inapaswa ubane nyuzi. Uzibane nyuzi vizuri ndo zitatoa mlio. Kwa kama unaweza ukajaribu hata wewe, kwa mfano kwa magitaa kama yale ya acoustic yale yana nyuzi ngumu. Kwa hiyo mwanzoni mtu atachubuka vidole, atahangaika sana. Kwa hiyo kwenye beginning stage kinanda ni kirahisi kwa sababu mtu anagusa tu noti zinatoa sauti, tofauti na upande wa gitaa. Lakini pia kwa upande wa gitaa Hatua zile za mwanzo, beginning stages, zinakuwaga ni ngumu sana, kwa sababu trust me, kuishika tu nyuzi hivi na kuipiga ilie sio rahisi kama ambavyo inaweza ikaonekana. Kwa hiyo kuzishika nyuzi zote zilie hivyo ni kitu kigumu, lakini pia kuweza kulocate nyuzi kwamba haya umegusa, yani ukishika nyuzi huko labda ya tatu na huko unapaswa ushike na uipige na huko ya tatu. Kwa hiyo ujue kwamba nyuzi ambayo unaipiga ndio hiyo hiyo ambayo umeishika huku. Kwa lakini kwenye kinanda si unashika tu. Kwa ndo ugumu. Kwa kwenye hatua za mwanzo mwanzo gitaa litakusumbua sana. Kwa kuna muda umeshika nyuzi ya pili lakini umepiga ya kwanza, au umeishika vibaya huku kama hii haijatoa mlio vizuri. Kwa kufikia ile level ya kushika kabisa nyuzi vizuri zinalia, kuna wakati unashika nyuzi labda tano, kama hivi. Kwa zote zitoe mlio, manake lazima upangilie vidole vizuri. Kwa kama unavyoweza kuona hapa, hivi vidole hichi hakitaki kiguse nyuzi hii hapa ya chini, na hichi cha pili hakitaki kiguse hiki nyuzi ya kwanza. Hii nyuzi ya kwanza nimeishikia huku, lakini hiki cha kidole cha mwisho hiki kimeshika nyuzi hii ya huku juu. Kwa sasa kuzifanya kushika tu hivi hapa, manake inapaswa uwe umefanya mazoezi mengi sana. Lakini kwenye kinanda kushika ni unazishika tu, kikubwa uweze kuziangalia. Kwa hiyo nimeshaeleza hilo. Kwa hiyo kwenye beginning stages kinanda kinakuwa kirahisi kuliko gitaa. Lakini urahisi wa kujifunza nimesema kama ambavyo nimesema mwanzo ni mazoezi. Kwa hiyo the more mtu ameinvest mazoezi atajua kifaa kwa urahisi, kifaa chochote. Haya, tunakuja kwenye advanced stages, ile mastering ya kifaa sasa, kinanda kinakuwa kigumu zaidi kuliko nini? Kuliko gitaa. Kwa sababu gani? Kwenye kinanda kwa mfano, haya, kwenye kinanda labda, kwenye kinanda kama unavyojua key zipo nyingi, haipo key moja. Key zipo 12. Kwenye kinanda hapa kuna noti 7 nyeupe, noti 7 nyeusi. Kwa hiyo kuna key karibia, kuna key kama kuna key 12. Sasa hizi key zote ukijifunza C, ukitaka ujue kupiga hii hapa ni D flat, itabidi uanze mazoezi upya ya vidole, kwa sababu ulivyokuwa unashika moja ya kwenye C na ukavoshika labda moja ya kwenye F sharp ni tofauti. Kwa maana yake itabidi ufanye mazoezi upya. Kwa kukimaster kinanda ni kipengele, na zipo staili nyingi, si kuna blues, si kuna jazz, vitu vipo vingi sana. Lakini pia kuna option nyingi labda za namna ya kupiga kodi na vitu kama hivyo. Kumaster sasa ile, yani tunazungumzia kumaster kwa sababu mtu anaweza akajua labda kupiga tu hizi major kodi 1 4 5 hivyo akamaliza. Akitaka tu kupiga labda D, D, labda D, D, kupiga key D, inabidi aanze kujifunza upya namna ya kuzishika. Sasa kwa hiyo sasa unaona umaster vitu kama kulani kwenye kila key, manake itakuhitaji ufanye mazoezi mengi sana. Lakini kwa upande wa gitaa lenyewe linakuwa rahisi kwa sababu kwa mfano nikishika hapa labda kama unavyoweza kuona hapa, nikashika hii nikapiga hii, labda tuashumu hii ni moja, tuashumu hii ni moja ya key ambayo tunataka kucheza. Nikimove kidole tu hapa hivi, nashika moja ya key nyingine. Nikimove tena hatua moja, nashika moja ya key nyingine. Kwa maana yake kama mzunguko labda wa moja, labda mzunguko huu hapa, nakuja hapa narudi moja. Yani kuhama, yani hii orientation niliyoshika hii, nikija kuipiga hapa nakuwa nimepiga mlio huo huo ila katika key nyingine. Kwa hiyo unaweza kuona ilivyokuwa rahisi. Nikija labda hapa, umeona nimepiga key nyingine. Kwa sasa ni rahisi sana kumaster key zote kwenye gitaa kuliko kwenye nini?
kuliko kwenye kinanda. Lakini tu kipengele ni pale mwanzoni kushika hizi noti, yani sio rahisi kama ambavyo inaweza ikaonekana ukaona tu mtu anapiga, ila ukishatoka hiyo hatua ya mwanzoni vidole vikaacha kuuma, manake huko mbele huko ukishaanza kumaster gitaa, manake kulimaster na kuweza kufanya vitu vingi vikubwa kwenye gitaa ni rahisi kuliko kwenye kinanda. Kwenye kinanda zile hatua za mwanzoni mwanzoni zitakuwa rahisi, lakini huko mbele kuja kufanya mastering ya keyboard inaweza ikakuchukua muda mrefu na energy kubwa kujifunza. Lakini narudi pale pale kwenye point, urahisi wa kupiga kifaa chochote na mastering ya kifaa chochote ina depend wewe umededicate muda kiasi gani kwenye kujifunza hicho kitu, lakini pia umeweka mahaba kiasi gani katika kujifunza hicho kitu. Kwa kama ni kinanda au kama ni gitaa, vyote tunaweza tukavimaster, ila tu ni kwamba kipi, yani nina depend na muda gani ambao umededicate kwa ajili ya kujifunza hicho kitu. Asante sana. Kama una swali, maoni, ushauri unaweza ukaweka kwenye comment. Asante sana, tukutane katika video nyingine.